Haya. Sasa tumekaa chini sana. Bwana Waziri, naomba tugawane hii hapo tu. Naomba tusimame kidogo. Weka wimbo yetu ni kuri na muti kama iko, lakini kama iko garageria ni kuri na mwihoko hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako hivi, mwambie jirani yako karibu Mai Mahiu. Ninayo furaha kubwa sana Bwana Waziri kukupokea hapa kwetu, na furaha kubwa kwa sababu ya vile Mungu alituunganisha. Mimi ni mwepesi na mfupi wa maneno, sijui kuhubiri dakika nyingi, mnajua tu kuongea dakika 5. Wakati mwingine tulikutana na wewe, tulikuwa huko sehemu za Kimende na Lari pale Kenvo. Rwimbo nĩ rũkire kĩbungo kĩmwe, nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha mũtĩ gũtemwo ĩ. Twara mbere rwĩmbo rũu, tũtirĩ na mathaa, twara mbere, twara mbere biũ. Twara mbere tũtikũraine. Mwĩre atware mbere, ambia mkono mie DJ peleka mbele wimbo. Haya, tunaimba tu kifungo moja na chorus mbio mbio katika jina la Yesu. Naongea only 7 minutes or less ili tukaribishe waziri aendelee kutoka hapo, maana siku hii ni yake na watoto wetu.
Niaje Unadu biz? Leo tunatafuta. Get Lipa na Branch Paybill leo.
Haya, hura rũhĩ rwaku ũguo. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha mũtĩ thutha mũtĩ gũtemwo aye hinya gĩthukio nĩ gĩthundũku. Thutha mũtĩ gũtemwo aye hinya gĩthukio nĩ gĩthundũku. Conorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio. Aya, DJ Duma na itherũ kuma gĩbuo kĩmwe. We nĩ ũkona muoyo. Haya, naomba nikalete neno la Bwana kwa dakika 5 zikienda sana 7. Naitwa Amazing Simon, lakini kwa huduma naitwa Apostle Kamino Simon, kanisa la Eagles Community Church. Tunahubiri hapa Mai Mahiu na pia tuko sehemu za Kiambu County, mahali panaitwa Muguga Ndia. Hapo ndipo nilitoka mwaka uliopita, Mungu akanituma hapa. Na katika harakati zangu za kutembelea vijana hawa, tukakuta tukarealize ya kwamba tuko very passionate about kupanda miti na tunashirikiana sana na KEFRI na KFS na pia the county government. Nakumbuka kuna miti tulipanda serikali ya 2012 pale mahali panaitwa Thika County, I mean Thika what? Ile ward ya Thika inaitwa hiyo hapo Witeithie. Tulipanda miti mingi sana. So katika kanisa letu huwa tunaamini kushirikiana na serikali. Actually tunasemanga God means government of the day. Ambia jirani yako government of the day. Sema God. Kwa hivyo tunaamini serikali iliyoko hiyo ndio Mungu anatumia kwa wakati ule na tunaiombea. Inua mkono sema waziri abarikiwe. Ala, kwani hamsemi mnajua waziri ni nani nyinyi? Haya, mtiramenya no. Inua mkono, inua mkono tumbariki. Sema waziri abarikiwe. Aongezewe neema. Hebu tuombee governor wa Kiambu County anaitwa nani? Nani anajua governor wa Kiambu County? Sema nisikie tu, inua sauti kabisa. Anaitwa nani? Ama jina yake kamili ni gani? Ataitwa Haya, mtakuja kuelezewa na bwana waziri anaitwa Honorable Paul Kimani Matangi. Tuendelee sasa katika neno la Bwana. Wakati ambapo nilikuwa ninaandaa neno la kuleta mahali hapa fupi sana, ilikuwa inatoa kitabu cha Ayubu. Na vile bwana waziri na wale wageni wetu wote mmekuja kutoka Kenvo, umesikia wale watoto tumewaandaa vizuri, na kuna yale mambo tumeomba kupita kwa wale watoto na wako very serious. Hiyo umesikia mambo ya Sweden ni through environment mentorship ambao tunafanya, na tumekaribishwa pale Sweden Patil Cup July, na tuko na timu kutoka wengine ni wa kutoka hapa, tumewachanganya shule kadhaa. Sasa tuko na timu mbili ya wasichana na wavulana. We are trusting God for several millions, lakini kwa Mungu kuna kitu ambao haiwezekani. Na jambo la pili ambalo tuko naamini Mungu atatusaidia ni kuwa na hii cross cultural exchange program. Na katika shule hii bwana waziri, tumepata kupokea wanafunzi wengi sana kutoka mashule tofauti. We organize, they come, interact and then they apply the CBC formula. Kama wanasoma about CRE, wanakuja wanaonesha compassion. Kama vile leo Mungu amekuweka mzigo kuja na timu yako mkaweze kuoneshana humanitarian service kwa hawa watoto wetu. Kwa hivyo naomba Bwana awabariki. Nataka kusoma kitabu cha, nisomee Kefa, kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 31 and 35. Aciari a gũkũ mũrĩega, nĩ mũkeneire ageni? Itakĩrĩ ndĩraigua ona mũgambo wanyu ũkĩiguĩkana arĩ haha, kaĩ mũtendete ageni? Hallelujah. Ĩtĩkĩrai kuga ameni tũigue ageni nĩ mũmendete. Oya moko na igũrũ uge ageni karibuni.
Ai, ugai wega makiria. Ageni karibuni na mutigokage o rimwe, ukagai maingĩ. Tuhũrĩre ageni aitũ rũhĩ rwega. Nataka nisomee kitabu cha Job 38 na nimesema ni 7 minutes, nimetumia 2. Twende verse 31 mstari wa 35. Job 38 31 to 35. Soma.
Job chapter 30, 38, verse 31 to 35. The word of God says that, can you bind the beautiful Pleiades? Can you loose the cord of Orion? Verse 32. Can you bring forth the constellation in their season, or lead out the bear with its club? Verse 33. It says that, do you know the law of the heaven? Can you set up God's dominion over the earth? Can you raise your voice to the cloud and cover yourself with a flood of water? Do you send the lightning bolt on their way? Do they report to you, here we are? Who endowed the heart with wisdom or gave understanding to the mind? Verse 37, who has the wisdom to count the cloud? Who can tip over the water jar of heaven? And verse 38, when the dust become hand and the cloud of heaven sticks together.
Amen. Ile nataka tushike nayo ni inasema he breaks the flint rocks in pieces, from the rock he splits a spring and the water gush out. Sijui kama wageni wetu umepata nafasi ya kutembea pale kwa hizo mawe ziko pale. Kama hujapata nafasi, naomba kabla utoke hapa hakikisha umefika pale. Hapo ndipo ujumbe ambao nawaletea umetoka. Miamba ile ilianguka hapa last year ilikuwa kubwa ya gorofa, nyumba ya gorofa zikabomolewa zikakuwa flat. Na when I was waiting, God gave me a word. Akaniambia niwaambie hivi ya kwamba yeye Mungu anapasua hiyo miamba in pieces, na kutoka kwa huo mwamba anatoa maji. Ambia jirani yako maji haitokangi kwa ground, yatokanga kwa mawe. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Moses, alienda akaambiwa na Mungu, ongea na haya mawe. Kwanza aliambiwa agonge, akagonga mawe ikatoa maji. Mara ya pili akaambiwa ongea na mawe, akakasirika, akagonga, ikaweza kuleta nini? Maji, lakini yalikuwa na bitterness. Na hiyo ndio gharama kubwa ambayo jamaa anaitwa Mose alilipa. Jioni ya leo nimekuja hapa kuambia watu wa Mai Mahiu na wale wote wamekuja, ni kweli kuna mawe ambayo imekuja katika maisha yetu. Kuna mambo inakaa magumu kama mawe ambayo hatuwezi kuelewa, lakini tukigeuza mawazo yetu tunaweza kugeuza hiyo kitu inakaa ngumu kama mawe, na ndani ya hiyo mawe kutoke maji. Hivyo ni kusema kuna calamities zinatupata, lakini ndani ya hizo calamities kuna nafasi za opportunity za kutupea maji zimejificha ndani ya hayo mawe. Gusa jirani yako, mwambie katika mawe yako kuna maji. Oi, kuna mtu haongei jameni, wolololo. Na unajua kuna soda zinakuja hapa, hautapewa soda. Ambia jirani yako kati ya hayo mawe kuna maji. Mwenye atatoa sauti kubwa zaidi nitampatia soda ya Fanta kabisa. Inua mkono, mwambie kati ya mawe kuna maji. Yes, kwa hivyo tusiangalie tu tuone mawe, sema amen. Kwa mfano angalieni venye hii jukwaa imerembeshwa hapa. Haleluya. Hii jukwaa nyinyi ni maji kwetu. Mwana Wakikuyu wanasemanga mgeni ni roi ama namna gani? Sasa kutoka ile shida tuliyokuwa nayo, Mungu amegeuza, ametupatia marafiki. Tumekataa kuangalia mambo with a negative perspective in the mighty name of Jesus Christ. Sema amen. Katika kitabu cha Job 28 verse 7 to 8 inasema, but there is a path which no bird knows and which the vulture's eye has not seen. Animals walk in it, lions roar there, deep waters overflow in their banks. Hivyo ni kusema hivi, wakati tumekuwa na valleys ama loss and disaster, that is not the end. Hapo ndipo kuna barabara ya maji kupitia. Kama ukienda uangalie pale, kwanza hapa ni the Great Rift Valley. Katika hiyo valley sio mwisho wetu. Sema amen. Mshiari mutuga ya amen. Hebu Dorcas, where are you Dorcas? Ameenda wapi? Where are you Dorcas? Ah no, stand up here Dorcas. You know you can do like the by the way, Dorcas is can catwalk. Hebu catwalk hadi pale. Hallelujah. Ambaye anapita mbele yenu huyo alikuwa amezama ndani ya maji, Bwana Waziri. Kabisa. Hebu songa tena waone kweli. Lakini wamefanya bidii. Mpigieni makofi mazuri. Sasa sikiza hapa nikwambie. Ambia jirani yako hatujakuja maombolezi hapa. Kama hasmile mfanye hivi uso, mwambie wewe hatujakuja maombolezi. Changamuka katika jina la Yesu.
Kama unanikia sema hey, hey. Siwasikii gurumisha mpaka kukue na earthquake. Hey, hey. Hivyo ni kusema katika jangwa yetu hii ya valley hapa, haleluya, hapo ndipo maji itakapopitia. Sema amen. Ndamuhoera andũ a Maĩ Mahiũ mũtigakue ngoro thĩinĩ wa ruo rũu, hau nĩho maĩ mekũgera. Ugai ameni. Ndahoya maĩ maitũ maroka, oya guoko uge we maĩ ũka. Mwathani ndahoera tũnua tũtũ tũhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarega gũkirĩrwo, nĩ ndarega gũkirĩrwo. Oya guoko gwaku we maĩ ũka, ndĩ mũnyotu mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Ndĩrenda gũthoma mũhari wa mũthia, Psalms verse 1 and verse 3. Niĩ njaragia ndagĩka nguhĩ na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia rĩu. Zaburi 1 mstari wa 3 inasema hivi: let them grow like the tree planted by the water, sending out its roots by the stream. Hivyo ni kusema namna gani? Planting trees is not just ecology. Hallelujah. It is resurrection theology in the land. Amen. Sema hallelujah. Wakati tumepanda miti tunaleta mambo ya theology. Hallelujah. Mungu anaweza kuonekana hapa. Bwana Waziri, hapa tumepanda kama venye umesikia 2500 trees. Isipokuwa kuna watu wanatukoseaga sana. Na nitugukuhoya. Ũngĩhunjagia haha. Ndĩ wabici-inĩ ũmũthĩ njũkire ndĩ pastor no tũcemanagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩ mentor. Ndakũhoya wĩtĩkĩre ũtũnyitithanie na environment, minister wa environment wa gũkũ. Nĩgetha nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno no rĩu ĩrĩagwo nĩ mbũri. Rĩu tukaruta wĩra mũingĩ, Kenvo anatupatia miti sasa mpaka saa zingine wavunjike moyo. Na nataka tuseme katika jina la Yesu Kristo, hatutakuwa tukipanda miti hivi bure bure in Jesus name. Sema amen. Hiyo county government kuja kununua miti ya kupanda next time, kwa nini wasinunue hapa kwa shule yetu? Lakini tunanunuliwa na hatujapanda. Wazazi halo, uga nĩ tũkũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Ngĩrĩkĩrĩria andũ a Ngai, nĩ ndahoya tũthome thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 5 verse 20. We are therefore Christ's ambassadors as though God were making his appeal through us. Ndĩranyitia mũno. Nataka kusema Bwana Waziri, umesikia katika maneno yetu kuna kitu tunaita UN model, na nimemaliza, wacha niweke karatasi yangu chini. Katika hiyo UN model tumeitoa kitabu hiki cha 2 Corinthians chapter 5 verse 20. We are Christ ambassadors. Hivyo ni kusema wakati tutapohubiri na kusoma hapa, hatutaki tu kusoma masomo peke yake, tunataka kuongea lugha ya kimataifa. Tumekataza watoto hawa kuwa tu na mawazo tu ya Mai Mahiu, Naivasha, ni wapi kwingine? Hebu niguzie mahali mnajua hapa, wapi hapo? Ati Mogas. Ehe, mahali kwingine? Kamushira, wapi kwingine? Atiko Ruiru kũngĩ, wapi kwingine? Hiyo ndiyo kitu naomba Bwana Waziri katika siku hii ya leo. Your presence here marks a breaking of a canopy in Mai Mahiu. We are not local. We have refused to be local, and we thank God because it is the Holy Spirit who deposited in your heart to just carry the burden to come. And prophetically, you just came to fulfill a proclamation that we always make. And this is our decree at our church. We are a very small church physically appearance, but in the realm of the spirit, I want us to make that confession as I pray, because my time is up. And this is our confession. Tugaga atiriri kuria tukoragwo. That the president, kama unajua wewe ni mshirika wa kwetu, nataka tuseme pamoja. The president, mko wapi washirika? Mlienda wapi? Tunasemanga hivi as I'm winding up based on 2 Corinthians 5 verse 20, we must break that local mentality. And because Mungu ndiye ana move roho za mfalme, venye amekumove, may he move even greater hearts in Jesus' mighty name. And your presence here marks the beginning of our entering into that level of impact in Jesus' name. Tumbora tukoiga atiriri, the President of the Republic of Kenya is a member of Eagles Community Church. The cabinet secretaries, the CS and the CEs are the ushers and protocol department of our fellowship. We are not local. We refuse and we prophesy it over and over again. And your presence here, Bwana Waziri, it is a great encouragement to our faith. And we pray for everybody here. The power of life and death is in the tongue. Rũrĩmĩ-inĩ rwitũ tũrĩaragia muoyo. Oya guoko, rũrĩmĩ rwakwa rwĩna muoyo. Rũgama na magũrũ maku, nĩ ndarĩkia mĩario. Nimekuambia mambo matatu ya kwamba katika mwamba yako kuna maji, na katika hiyo valley is not your end, na katika ulimi wako kuna uhai. We are Christ ambassadors. I want us to pray in Jesus name. Karanja kuja katika jina la Yesu, tuongoze maombi, tuombe pamoja as we close.
Father, in the name of Jesus, we thank you for the word today. Hingũra kanua gaku ire Mwathani, thĩinĩ wa ihiga rĩakwa kwĩna maĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Can I have a backup there from one of the boys in Jesus name? Lord, katika miamba yetu kuko na maji katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu, katika mwamba wangu kuna maji. Naomba hayo maji yaonekane in the mighty name of Jesus.
Maji ionekane. Mighty
Katika mwamba wangu kuna maji na sitamalizikia katika bonde langu in Jesus mighty name.
malizikia katika
Sasa fungua mdomo wako dakika moja tu kaweze kumwambia Mungu mambo mawili matatu, kama diplomat, kama mtu ambaye anahudumu mbele ya wafalme, ukaongee na Bwana, mwambie Bwana, saidia yale mambo tumetaja leo, miamba yote, kwa maana tuna dalili miamba inapasuka.
oh, oh my God, oh Lord, katika mwamba wangu kuna maji. Oh Lord, my Father, mawe zote, my Father, nakuzinduka zote ambazo zinduka, my Father.
Wema wako ukaonekane katika maisha yetu, tusaidie, tubariki Bwana, na ukasababishe nguvu zako zionekane.
Oh my Father, rakota ta pa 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 pa, asuka ta pa pa pa.
Watoto wa Mai Mahiu wametembelewa leo, kitendo hiki cha kutembelewa, naomba Bwana kikalete matunda mazuri in Jesus mighty name.
Oh Jesus, we give you glory, we give you power, we give you all the glory in the mighty name of Jesus Christ we pray.
Tunaombea waziri saa hii, inua mkono wako, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
zawadi ya waziri hapa tunaipokea kwa shukurani.
zawadi ya waziri hapa pia kwa shukurani.
Neno lako linasema muombee viongozi wenu wakae kwa amani.
Neno lako linasema muombee viongozi wenu wakae kwa amani.
Ningependa kila mtu hapa apande mbegu ya kuombea Waziri David Kuria, familia yake, mawazo yake, afya yake, kazi yake, akuwe kama Daniel wa siku ya leo. Dakika moja tu, alafu niondoke katika madhabahu haya. Baba mbariki. Inua mkono wako, watoto ombeni, ombeni Waziri Kuria amekuja kuwatembelea, akuwe kibali, afya njema, awe na afya nzuri, watoto wake wa grow globally, asipatwe na maafa yoyote, kazi yake inawiri, na umpatie neema katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako nikiombea waziri Kuria, my father, awe na kibali, awe na familia yake iwe na afya mzuri katika jina la Yesu. Wawe na furaha, wawe na peace. I pray for their house there may be peace, in their home there be peace, in the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Baba, asante kwa neno lako lililo na uhai. Ninaomba wema wako ukazidi kuwa nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Kama unaamini katika mwamba wako kuna maji, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kama unaamini katika bonde lako kuna barabara ya maji, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kama unaamini baada ya leo umeacha kuwa local champion, you are global, pigia Yesu makofi yaliyo mazuri. Tunaweza keti chini katika uwepo wa Bwana. Nimefurahia.